Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao of course nakuwa nasogezeana vitu ambavyo vinachukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na leo nakusogezea issue ambayo of course inahusu, naweza nikasema ni familia hii ambayo of course inapatikana kipande cha South Africa pale na hapa 255, nikimzungumzia Zari the Boss Lady na mpenzi wake ambaye anaitwa Shakibu, ambao hawa of course wamekuwa ni watu ambao ni masuperstar wakubwa wanaotrendi sana katika mitandao ya kijamii, na vitu vyao vingi ambavyo wamekuwa wakifanya vimekuwa vikichukua nafasi sana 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 katika mitandao ya kijamii, na idadi kubwa ya watu pia imezidi kuwafuatilia katika engo tofauti tofauti kutokana na ukubwa wao, lakini pia ukubwa wao mkubwa kwa hapa Tanzania umesababishwa na mahusiano ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz ambao of course alianza 2015, ambao hapo waliweza kuingia kwenye mahusiano, lakini pia waliweza kufika mpaka kwenye level ya hali ya juu kuweza kupeana zawadi ambayo of course imekuwa iki create bond na chemistry kubwa kwa upande wao, nikizungumzia zawadi ya watoto wawili ambao si wengine bali ni Tiffah na Nillan, ambao of course wamekuwa ni moja kati ya nguzo kubwa sana kwa upande wa Diamond Platnumz kuendelea kujikuta kwamba anatengeneza mazingira bora zaidi ya watoto wake kuendelea kuwa na afya bora, kuweza kuishi vizuri, lakini pia na hata Zari the Boss Lady anakuwa anapata muda mwingi sana kuweza kulink up na Diamond Platnumz. So issue ambayo imekuja kutokea of course imeweza kuacha watu wengi sana hoi ni kwamba mpenzi wake wa Zari the Boss Lady baada ya kuachana na Diamond Platnumz ambaye anaitwa Shakib ameweza kufunguka mazito kwa Diamond Platnumz ya kwamba kuna ugomvi ambao ulikuwa umetokea hapa na Diamond Platnumz alikuwa amekasirikiwa sana na Shakib, ikionekana kwamba amekuwa akifanya ruti nyingi sana hasa nyumbani kwa Zari the Boss Lady, hata kama ni mzazi mwenza, na hichi kitu kiweza kumuumiza sana Shakib, lakini matokeo yake ni kwamba iliweza kuzua ugomvi na vitu kama hivyo, lakini dakika ya mwisho Shakib ameweza kuweza kuongea na Diamond Platnumz, lakini mahojiano yao yameweza kubezi katika misi ya kwamba Shakib amekuwa akihitaji kupata mtoto na Zari the Boss Lady, na hicho ndio kitu ambacho kimekuwa kimuumiza sana sana sana, na amejitahidi kwa njia tofauti, lakini imekuwa ikishindikana kwa namna moja nyingine. So ikabidi aanze kumuuliza Diamond Platnumz kuhusiana na hili kwamba ni njia gani aweze kuitumia ili iwe rahisi zaidi kuweza kufanikisha swala hili. So right now ni mawazo makubwa yapo kwenda kwenye njia za utaalamu, yani kwa madaktari, ili aweze kutengeneza njia nzuri ya kuweza kufanikisha aweze kupata mtoto. So ni swala ambalo of course limeweza kwenda viral sana baada ya kuweza kuonekana kwamba Shakibu ameamua kuweza kujishusha kwa Diamond Platnumz kwa lengo la kuweza kupata ushauri na msaada kutoka kwake, kwa sababu yeye kipindi kile cha way back alifanikiwa kuweza kumpatia Zari the Boss Lady watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, lakini kwa hivi sasa pia kutokana na umri pia wa Zari the Boss Lady akiwa na miaka takriban 45, huenda ikawa ni sababu ya kuweza kusababisha kwamba swala hili kutokuweza kukamilika kwa wakati. So imekuwa ni moja kati ya wakati ambao anamuumiza sana, na ndio issue ambayo imekuwa ikimfanya pia aweze kujisikia vibaya kwa asilimia kubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare, kwa sababu New Trending for better info.